Katika PM Sports News hii leo, wachezaji wa Yanga wamkumbuka Nabi baada ya kuachana na timu hiyo. Mashindano ya masumbwi Afrika yaongezeka zawadi ya fedha, na kimataifa Lionel Messi afunga goli la mapema zaidi katika historia ya kusakata kabumbu tangu aanze mchezo huo. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami naitwa Juma Idi, na twende zetu tukatazame taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo. Tukianzia na taarifa zetu za hapa nyumbani ambapo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Kennedy Musonda amehuzunishwa kwa kuondoka kwa kocha timu hiyo Nasreddine Nabi na kumtakia kila la heri huko aendako, ambapo Musonda ni kati ya wachezaji ambao wamehuzunishwa sana kuondoka kwa Nasreddine Nabi siku ya juzi. Na hapa Musonda ameweza kuandika akisema kwamba Profesa, nilitaka tu kusema asante kwa yote ulionifanyia katika miezi michache iliyopita. Umenifundisha mengi kuhusu mchezo na umenisaidia kuwa mchezaji bora. Kocha, good luck, akimtakia bahati njema katika maisha yake. Lakini pia Kibwana Shomari naye akaandika, nikimnukuu akisema kwamba kwa upande wake Kibwana amesema kwamba ulikuwa sio mwalimu tu ila kama mzazi na rafiki wa kunifanya niwe imara na kunipa thamani na matumaini ya kunifundisha katika kila hatua niliyopiga kuelekea katika kutimiza ndoto zangu. Ikawe heri kwako changamoto yako mpya, Baba Nabi. Huyo ni Kibwana Shomari. Lakini pia Dickson Job naye akiandika katika mtandao wa kijamii akisema kwamba ulikuwa kama mwalimu, baba na rafiki, ulinifundisha mengi na kunijenga zaidi katika kila nikifanyacho na kuwa bora zaidi kwa kila kukicha. Ikawe heri katika changamoto yako mpya, Baba Nabi. Khalid Aucho, bila kusahau huyu, na akaweza kuandika akisema kwamba umekuwa baba mkubwa, kaka, rafiki mkubwa na umekuwa kocha bora. Bahati nzuri kwa klabu na shukrani kwa kumbukumbu, kocha Nasreddine Nabi. Akisema hivyo Khalid Aucho, ustadhi huyu, akimalizia na yeye moja ya wachezaji ambao wamejitokeza kuweza kumkumbuka Nabi kwa yale mazuri ambayo ameweza kuwa nao ama kuwa nayo katika klabu ya Yanga. Nami nasema thank you. Tuende kwengineko ambapo jumla ya nchi zilizothibitisha kushiriki katika mashindano ya 21 ya ndondi ya ubingwa wa Afrika mjini Yaounde kuanzia Julai 25 hadi Agosti 6 imeongezeka hadi kufikia nchi 37, ambapo shirikisho la ngumi barani Afrika kupitia rais wake Andri Basile Kalong ametangaza kuwa wamelenga nchi 40 kushiriki katika mashindano hayo ya wiki mbili ambayo yatafanyika kule Yaounde, Kameruni, ambapo shirikisho letu la masumbwi hapa Tanzania likipata hiyo taarifa na kutupenyezea sisi limeendelea kusema kwamba AFBC ina mashirikisho ya kitaifa yenye wanachama 50 kama washirika. Itakuwa ni michuano yenye utajiri mkubwa zaidi kuwahi kutokea tangu kuanzishwa kwa michuano ya Afrika mwaka 1962 kule katika jiji la Cairo nchini Misri, ambapo taarifa zinasema kwamba bingwa wa mwaka huu atapata dola milioni 1 na washindi wa medali ya fedha watapata dola 10,000 na dola 5,000 ni kwa washindi wawili wa medali ya shaba. Mashindano hayo ya masumbu ya Afrika yakitarajiwa kuanza mwezi Julai, na najua tuna mabondia wetu hapa kina Mbundiki wale ambao kina Changalawe walifanya vizuri juzi katika mashindano ya kimataifa. Hii ni fursa kwa kwenda kuchukua hizi dola milioni 1 za Kimarekani. Tuende kimataifa, moja kwa moja tuanzie kule Argentina ambapo Lionel Messi alifunga bao lake la kasi zaidi katika maisha yake ya soka wakati Argentina ilipoweza kuilaza Australia katika mechi ya kirafiki ambayo imepigwa katika mji wa Beijing kule China, ambapo nahodha huyo mwenye umri wa miaka 35 wa kikosi cha Argentina alifunga bao lake la kwanza baada ya dakika moja tu na sekunde 19 akimalizia kona ya juu ya kushoto ikitokea pembeni mwa eneo la hatari, ambapo mchezaji wa akiba Germain Pezzella pia aliweza kufunga bao la pili kwa upande wa Argentina, mabingwa hao tetezi wa dunia, akifunga bao la kichwa katika dakika ya 68. Records kwa Messi na Cristiano Ronaldo ni vitu vya kawaida sana. Thank you Messi. Kwingineko, Joselu alifunga bao lake la ushindi katika dakika za lala salama wakati Uhispania ilipoilaza Italia na kutinga fainali ya ligi ya mataifa ya Ulaya dhidi ya Croatia siku ya Jumapili, ambapo Yeremy Pino alishinda mpira uliotoka kwa gwiji wa Italia Leonardo Bonucci. Alitoa boko baya sana katika hii mechi ya jana, ambapo goli hilo likaweza kuwapa uongozi timu ya Hispania. Lakini baadaye Ciro Immobile, mchezaji mkongwe pia wa timu ya taifa Italia, akaweza kusawazisha kikosi hicho cha Italia kwa mkwaju wa penalty baada ya Robin Normand kuweza kunawa mpira katika eneo la hatari langoni mwa Hispania. Lakini Josel akitokea benchi akaweza kuzima ndoto za Italia kuweza kucheza fainali hizo za Ligi ya Mataifa Ulaya na kuweza kufunga bao hilo katika dakika za lala salama, mechi ambayo ilipigwa kule katika fainali yenyewe itapigwa kule Rotterdam, mechi ilipigwa katika nchi ya Hispania. Shuti la Rodri akiweza kulisindikiza wavuni. Baada ya matokeo hayo atakutana na Croatia Jumapili katika fainali ambayo itapigwa katika mji wa Rotterdam. Kwingineko, taarifa ya simanzi ambapo mwendesha baskeli wa Uswizi Gino Mäder amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 26 baada ya kuanguka katika hatua ya tano ya mashindano ya Tour de Suisse, ambapo mpanda baskeli huyo wa timu ya Bahrain Victorious alihusika katika ajali ya mwendokasi na Marekani Magnus Shafidi ana umri wa miaka 21. Ajali hiyo iliweza kutokea siku ya Alhamis katika mteremko wa Albula Pass na kuangukia katika korongo, ambapo alipatiwa matibabu katika eneo la tukio na baadaye kusafirishwa kwa ndege hadi katika hospitali ya Chal, lakini aliaga dunia siku ya Ijumaa mapema kabisa. Tunasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe katika upande huo wa mchezo wa baiskeli. Na tuhitimishe katika mchezo wa kickboxing ama boxing, lakini inamuhusu bondia huyu McGregor, ambapo mpiganaji wa michuano ile ya mateke na ngumi ama UFC anaitwa Conor McGregor ameshtakiwa kwa kumnyanyasa mwanamke kingono baada ya mchezo wa mpira wa kikapu katika fainali ya NBA katika mji wa Miami mapema mwezi huu, ambapo barua ya kisheria inayoelezea madai hayo iliyotumwa kwa bwana McGregor na inasema kwamba shambulio hilo linadaiwa liliweza kufanyika katika bafu katika kituo cha Kaseya, ambapo wakili anayemwakilisha bwana McGregor alisema, na hapa nikimnukuu, madai hayo ni uongo, bwana McGregor hatatishika, mwisho wa kumnukuu, ambapo polisi katika jiji la Miami walisema uchunguzi umefunguliwa kwa bondia McGregor. Kuna kipindi fulani aliingia katika masumbu akitoka katika mchezo ule wa kareti ama mchezo ule wa UFC, akaingia katika masumbwi. Sasa hivi yupo katika mambo yake mengine na amepatwa na skendo hiyo ya kumnyanyasa mwanamke kingono. Mtazamaji, tumehitimika katika PM Sports News kwa taarifa zetu za kutwa nzima ya hii leo. Twende tukatazame video yetu ya leo. Kuna shindano hili hapa, ukifanikiwa unaweza kushinda kula msosi, lakini mtihani wake kufikia msosi, tazama mwenyewe.
Yóò dọ̀ wọ́n. Sórí ẹ̀ dàrú ni. Kúrò kúrò ah ẹ́ sórí kí mo fídíò ní.
Níbi ẹ̀ pọ̀ìntàs. Ẹ mọ̀ gbà wá ní ẹ mọ̀. Wọ́n ṣubú. Ìwọ ọmọ ní.
Láti òfẹ́ mu kókì.
Dáadé ẹ mọ̀ kó ayọ̀ bá mi wá kàbùkù. Ẹ ìmọ̀ ṣubú o.
Mọ ìgbọ̀nsẹ̀ má la ẹsẹ̀ o.
Ìmọ̀ ṣubú o. Ẹjọ́ lọ tán náà ìjàre. Má dàbí ẹ̀yà dàbí. Ẹ mọ̀ ẹ mọ̀ ẹ mọ̀ ẹ mọ̀ ẹ mọ̀ ẹ mọ̀. Ẹ mọ̀ ẹ mọ̀.
Ẹ má wá sẹ́gbẹ̀ẹ́ mi, ẹ má wá sẹ́gbẹ̀ẹ́ mi.
Ẹ máa jẹun lọ sí, ẹ máa jẹun lọ, ẹ máa jẹun lọ kúrò bẹ́ẹ̀, ẹ máa jẹun títí. Ẹ máa lọ. Dídí ẹ máa wò Chelsea ya, dídí ẹ. Ẹ máa jẹun lọ sí, ẹ máa jẹ lọ, ẹ máa jẹ lọ. Ẹ máa kóòkì. Ayọ̀bá mi nídìí ẹ. Ẹ máa jẹun lọ sí. Ọkọ̀ ẹ gárí aya àgbọ̀lọ́ tí ìyàwó ìjà. Ẹ máa jẹun lọ sí. Ẹ tún mú ráìsì mí.
Yeah, mommy,
Nídìí ẹ.
My mommy has eaten many times.
Kó lójú kámẹ́rà.
You want to do again? You fall down many times. Again.
Ọkọ̀ kàrá náà. Ó bàbá alágbádá.
Ẹ wá sẹ́gbẹ̀ẹ́, ẹ wá sẹ́gbẹ̀ẹ́.
Ẹnu rẹ lọ. Nídìí ẹ, you push nídìí ẹ. Fast mọ́ kọ́ra rẹ. Gbé lọ ní.
Amen.
Ẹ ń bọ̀ lẹ́yìn yẹn fast. Ẹ mọ ìjẹun lọ́tí.
Ẹ wá sẹ́gbẹ̀ẹ́.
Ọlọ́ọ̀ṣẹ́ ara yín ti tán pẹ̀lú ráìtì ẹ̀ kúrò bẹ́ẹ̀. Ẹnu rẹ lọ. Àgálì díẹ̀. Kọjá lára aṣọ ẹ̀ kẹ́sì dé lẹ́yìn rẹ̀.
Ọ̀rọ̀ rẹ̀ mọ́ wọn nínú àjọ parí gẹ́ lórí. Ẹ kẹ́kọ̀ọ́ tí Messi kẹ́ lọ síbẹ̀.
Wọ́n dé lẹ́yìn yín, eléyìí tó.
Yóò bọ́ bọ́ bọ́.
Ó ti bọ́ tẹ̀dọ̀ àbá rẹ̀. Messi nídìí ẹ̀.
Yes, na kama ulivyoweza kuona bwana, hilo shindano yani watu wengi nafikiri lingewashinda, lakini kuna wataalamu wa kutembea katika sabuni ama katika utelezi wote. Kuna watu wanatembea bwana, si miguu yao inasimama. Kuna mshikaji kapasua hapo na kaenda kala msosi, kuna mdada naye kapasua, vyote kama ulivyoweza kuona, lakini wale wa mwanzo hilo waliweza kuchemsha. Mambo ndo kama hayo katika vichekesho vyetu vya video zetu ambazo tutakuwa tukimaliza katika kila PM Sports News. Unapoiona basi usitoke mpaka mwisho, unakuwa unapata burudani ya namna hiyo. Na tembelea katika mitandao yetu ya kijamii, kuna vipindi vyetu vingi sana ambavyo tunaviweka kule TikTok, Instagram pamoja na Twitter kama jina la PMTV TZ, na Instagram hapa pia unatupata PMTV Tanzania bila ya kuacha kusubscribe. Yaani usiache kusubscribe kila unapokuwa umetembelea kwa mara ya kwanza, kwa sababu utakuwa wa kwanza kesho kuiona PM Sports News, utakuwa wa kwanza kuiona Igal, yani kila kipindi ambacho tunakiweka hapa unakuwa wa kwanza kukiona Sports Gear, lakini mpaka huo umesubscribe. Na mimi napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Thank you wale wote ambao mnaacha kazi katika timu hizi, tunasema thank you, asante kwa kuwa na wewe, uwe kocha uwe mchezaji, msimu wa usajili hapa. Thank you.